The aspirant has died or collapsed and died due to political pressure as a result of alleged biasness ahead of the UDA nominations. There are several candidates in UDA, but the bigwigs in UDA have been favoring certain candidates. And this resulted into pressure that has cost the life of one of the aspirants. The aspirant resigned as a principal of Bungoma High School. He has spent a lot of money on campaign machinery. And the last minute, the indication was that they were favoring certain candidates against him. This resulted into pressure, and he's died because of pressure. We are going to carry out a postmortem, and that will be the results. It's the political pressure that has killed him. We want fair and free nomination in all political parties, including UDA, including DAP, including Ford Kenya, all the political players that will be in Malava by-election. We want a free and fair nomination so that this death does not occur again on other aspirants. Free and fair.
Kuna watu ambao wamesimamia vyama wanadanganya kila mtu, wewe kuja kwa chama yangu, mimi nitakupatia direct ticket. Wewe kuja kwa chama yangu, mimi nitakupatia direct ticket. Alafu wanakuwa watu wengi. Shida ambayo iko kwa chama cha UDA, na ningependa Musalia ambaye unaongoza kule utatue. Wewe unakuja hapa unaambia watoto wa Kabras ambao wako tayari na kazi waende wa resign kutoka kwa kazi zao, unakuja kuwapatia tickets direct. Wanapoacha kazi wakikuja hapa, juzi wametangaza kwamba hakuna direct ticket, hao watu wanaenda kwa nominations. So mtu tayari aliacha kazi yake, hana mshahara, mpaka roho ishtuke. Leo hii marehemu Wandanja alikuwa ameacha kazi ya ualimu akijua anakuja kupewa direct ticket, alafu akupewa, anaambiwa atienda next week kwa nominations. So akienda kwa nominations apoteze, atakuwa amepoteza kiti ya ubunge na amepoteza kazi. Mtu wa pili ameenda kwa mtoto wa marehemu Malulu Injendi ambaye anafanya kazi bunge. Kesho ndio deadline, kesho ndio deadline ya watu wote kuresign kwa kazi. Kijana mdogo kama huyo inafaa andike barua leo usiku aresign kutoka kwa kazi ya bunge, alafu akuje mumpeleke nomination aanguke, atakuwa amepoteza kazi ya bunge na amepoteza ubunge. Mtu wa tatu ni Ndakwa, Mheshimiwa Ndakwa, yeye tayari ni MCA. Musalia anamwambia kuja wewe resign by kesho, Ndakwa atakuwa hatakuwa MCA wa Kabras West. Unamwambia kuja, alafu unamwambia enda sasa wapi? Kwa nominations. Ndakwa akipoteza nominations, roho yake itafeel aje? So Mheshimiwa Musalia, ni mzuri utangazia hawa vijana wetu ni nani unaenda kupatia tikiti ya UDA ndio hao wengine wasiache kazi zao.
They have no feelings for the welfare of the aspirant within their party. And that's one of the reasons why I left that political party. Because people there have commercialized the activities of the party and they don't care about the feelings. And I agree that that party, if they are not careful, they are going to have more of aspirants having problems, because they have made some of those aspirants to lose, to sell their properties. Some have sold land, some have sold vehicles so that they can get that UDA ticket. My brother was told to resign from Bungoma High School as the chief principal, only to be told he will be given a direct nomination by UDA. But right now things started changing. He has lost his job, he's lost his money, then he's being told he's not favorite. So I would like to urge UDA and other political parties to know that the people they are dealing with are human beings. They have families, they have feelings. Therefore, they should not mistreat our people in the pretext of nomination. They must come out clearly and show how they are going to have the nomination done. We don't want to lose any of our brothers anymore because of how shambolic their programs are being run in Malava constituency.
Hatutaki watu wa kuweka mguu hapa na kuweka mguu kwengine. Tunataka mtu asimame imara kama simba, si namna hiyo? Haya, mimi nauliza Ndakwa, Wewe tukimaliza nomination, ukishinda sawa, usiposhinda sawa, lakini utabaki kwa chama ama utatoroka? Sema tu hiyo, jibu tu hiyo swali. Nataka tu nisikie nitabaki ama nitaenda. Wacha kuniambia jina lako, sema tu nitabaki ama nitaenda. Ndakwa, swali imejulikana, hebu jibu.
Mimi kama Ndakwa nitabaki kwa chama cha UDA.
Haya, ndugu yangu, kijana yangu Injendi Junior, utabaki ama hautabaki?
Mimi Ryan Injendi Malulu, kijana mdogo, nitabaki kwa chama.
Haya, ndugu yangu Kangwana, utabaki ama hautabaki?
Mimi Kangwana Simon nitakuwa mwaminifu kwa chama cha UDA, nitabaki.
Haya, ndugu yetu, na tumemwambia pole kwa kupoteza mama, lakini pia wakili Shimaka, utabaki ama hautabaki?
Mimi kama Shimaka nitabaki kuendelea mwaminifu na mtiifu kwa chama cha UDA na serikali.
Karibu. Haya, ndio hawa wamesema watabaki, si ndio? Watasimama imara, si ndio? Sibakaraji mang'ana mbasugubara imbiri wa bakabaras imbiri wa Nyasaye karunu mupira kugutanje kupamba kabisa. Nyasaye amurinde. Asante, mnaweza keti.